Tumefanya ziara kwenye huu mkoa na kuna majumuisho machache. Majumuisho ya mkoa huu, la kwanza ni lile lile ambalo tunaendelea kulisema wakati wote tunapokuwa kwenye ziara zetu, ni kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kubwa sana ambayo ameifanya kwa niaba ya kamati nzima, lakini pia kwa niaba ya wabunge wenzangu. Sisi tunaona kazi yake Mheshimiwa Rais, na kwa sababu ya kazi hiyo ndio maana Mheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati wote wamekuwa wakimsemea hapa tunapokuwa kwenye ziara, lakini kwa kuona kazi zake wataendelea kusema kazi hizo popote wanapokuwa, ili Watanzania wajue. Na ni rai yetu na ombi letu kwamba hata watumishi wa umma msione aibu kuisemea kazi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu inaonekana kwa macho na sio jambo la kutubu, ni jambo linaloonekana wazi. Kwa hiyo tunaona, na mimi naamini ikifika wakati wa kumlipa mwaka huu tutamlipa kwa kishindo, na hata Songwe mnajua mtamlipa kwa kishindo. Lakini tumpongeze sana Mheshimiwa Mchengerwa waziri pamoja na naibu waziri wote kwa kazi nzuri, na katibu mkuu pamoja na viongozi wote wa TAMISEMI kwa kazi nzuri tunaendelea kuifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tunatembelea miradi hii na tunaona jinsi tunavyofanya juhudi kubwa. Tunajua wizara hii ni kubwa na ina mambo mengi, lakini kila tunapotembelea tunaona jinsi mnavyosimamia. Tunawapongeza sana wabunge wa kamati kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya. Kwa upande wa mkoa huu, maombi yetu yanahusu, jambo la kwanza ni kuhusu majengo yanayojengwa kwenye maeneo ya miji hasa yenye watu wengi kama mji wa Tunduma. Tumetembelea shule moja ya sekondari na tumeona ujenzi wa majengo ya ghorofa. Mradi ule ni mradi mzuri na unaonyesha jinsi ambavyo tunapokuwa na maeneo madogo nini kinatakiwa kufanyika. Ni rai ya kamati kwamba kwenye bajeti inayofuata kwenye maeneo madogo kama yale tuone tena bajeti ya majengo kama yale, ili majengo yale yaendelee kuongezeka. Sababu jengo lile limejengwa kwenye bajeti za miaka ya nyuma, kwa lazima tuwe na mwendelezo wa majengo kama yale kila wakati. Na mji mdogo kama wa Tunduma angalau mapato yake ni makubwa, kwa hiyo hawana haja ya kusita kutenga bajeti kwa ajili ya kujenga majengo ya kwenda juu, iwe ya huduma za afya au elimu au majengo mengine, ili kuhifadhi maeneo madogo tulionayo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo hilo tunatarajia kuliona kwenye bajeti zetu na kutuambia kwamba mwaka huu tulifanya hiki, mwaka unaofuata tumefanya hiki, na mwaka mwingine tutafanya hiki, katika kuhakikisha kwamba hilo linatekelezwa. Na maeneo mengi ambayo yanakuwa ikiwemo miji kama Mbozi na miji mingine. Miji inapopanuka, tuwe na ubunifu wa kutenga maeneo kwa ajili ya huduma za jamii, na jambo hili tumelisema mara nyingi, lakini kuna baadhi ya maeneo, eneo lote linapimwa, alafu serikali inakuja kwanza tena kulipa fidia kwa ajili ya kutoa maeneo ambayo yenyewe imemilikisha. Kwa hiyo tuombe viongozi wote wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na wote wanaosimamia masuala ya upimaji kuzingatia utengaji wa maeneo kwa ajili ya huduma za jamii ambayo ni makubwa kwa ajili ya hilo. Lakini tulitembelea hospitali ya Songwe Ileje, na kulikuwa na suala zima la uzio kwa ajili ya eneo kwamba ni eneo ambalo linahitaji uzio kwa ajili ya usalama wa hospitali, lakini pia ili kuwe na utoaji wa huduma kwa watu kuwa kwenye sehemu iliyohifadhiwa vizuri. Kwa hiyo tulitoa maelekezo pale, kutoa tena msisitizo kupitia mapato ya ndani kuendelea kutenga fedha na kuhakikisha kwamba ujenzi wa uzio ule unaendelea. Tumeona changamoto ya vifaa tiba kwenye baadhi ya maeneo ambayo havijafika. Inapofika mwezi Machi, basi tupate taarifa kama ambavyo ahadi ya kwako rasmi, lakini na uongozi wa mkoa kwamba vingi imeahidiwa inapofika mwezi Machi, basi kwa kuwa mwezi Machi tutaonana wakati wa bajeti, ni vizuri tukapata taarifa ni vifaa tiba kiasi gani vimefika na vipi vimekwama. Na kuelekea mwishoni, nimepokea salamu mbalimbali za wabunge wa mkoa huu, hasa kwenye maeneo tuliyotembelea. Na wabunge hao wanafahamu tuko hapa, lakini wanafanya kazi kubwa sana.
Na Mheshimiwa Hasunga, Mheshimiwa Mwenyesongole, Mheshimiwa Selije, Mheshimiwa Kasekenya, hao wote ni maeneo ambayo tumegusa kwa namna moja au nyingine. Sisi kama kamati tunawapongeza wabunge hao kwa kazi nzuri wanaofanya kwenye maeneo yao, na tunaamini kwa kazi nzuri wanayoendelea kufanya, basi na ninyi mtaendelea kuwaunga mkono kwa kuwasemea, lakini pia kwa kuwasaidia kutekeleza majukumu yao kwa ukamilifu. Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kusema hayo, nirudie tena kushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetenga muda wako na umekuwa na sisi, na kwa kweli tupeleke salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tunajua majukumu yake, lakini pia ambapo wewe unamwakilisha sisi tumeridhika, unatosha na cheti inabaki. Kwa hiyo hakuna matatizo, wewe endelea kumwakilisha wakati mwingine, na sisi tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili kuendelea kutekeleza majukumu yako kwa ufanisi.
Pamoja na Mheshimiwa Rais ndiyo yanafanya haya yote ambayo tunayaona yaonekane. Lakini kiupekee tuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo mara kwa mara wanaendelea kuyatoa na kuziwezesha halmashauri zetu kufanya miradi. Changamoto hazikosekani katika eneo lolote, lakini tunashukuru kwa sababu Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuwa karibu na halmashauri zetu kupitia wakurugenzi wetu, na changamoto nyingi zinapatiwa ufumbuzi kwa wakati, na hiyo inapelekea ufanisi wa majukumu mengi na hivyo kuleta ufanisi kwa ile fedha ambayo inaletwa na tija inaonekana kwa wananchi. Kwa hiyo tuwashukuru ninyi binafsi na kamati yako, na tunaamini maelekezo pia mtakayoyatoa na ushauri ambao mwingine waheshimiwa wabunge wameutoa hapa, tunaamini yatakwenda kuongeza tija katika ufanisi wa majukumu yetu ya kila siku.
Nitoe pongezi za dhati kabisa kwa uongozi wa serikali ya mkoa huu wa Songwe, upo rasmi, lakini wapo wakurugenzi, viongozi wa taasisi mbalimbali, watumishi wote kwa ujumla wa mkoa huu. Hongereni sana kwa kuwezesha na kutengeneza ratiba nzuri kwa ajili ya kuwezesha ziara ya kamati.